Asanteni sana kwa kuungana nasi katika Kosmos Connect. Kwa mara nyingine tena tunazidi kuwaletea habari njema ambazo zitakuwa zinatuconnect na watu, zinatuinform, lakini pia vile vile zina transform society. Basi kwa jina ni Steve Merumi, ama ukipenda sana utaniita Bwana Cosmos. Leo nimebahatika, nimeungana na kijana shupavu ambaye si mwingine, kwa jina ni Mwabusa. Mwabusa, karibu sana kwenye show yetu ya siku hii ya leo, na kabla hatujaanza, labda nikupatie fursa hii uweze kusalimia watazamaji.
Napenda kusema na kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwa kunialika kwenye show yako siku ya leo. Na ni wakati mzuri tusemezane kama vijana na ili tushauriane kila wakati tukipata muda kama huu, tuwe tujadiliane na tuweze kusonga mbele.
Asante sana Bwana Mwabusa. Basi watazamaji, nashukuru sana kwa kutufuatilia kila wakati. Basi kijana Mwabusa, wakati mwaka 2022 katika siasa zile sikukuona, lakini hapa baadaye nimekuona ukiwa active sana kwa mambo ya empowerment ya vijana, ukaweka youth summit, nikakuona pia ukienda mashuleni kuongea na watoto. Labda utuambie ni msukumo upi ambao unakupatia kufanya mambo haya katika jamii?
Mimi mambo ya jamii kuhusu kusaidia jamii sijaanza, labda tu ni kurekebishe kwamba sijaanza mwaka jana. Nimeanza pindi nilipokuwa shule. Nimekuwa kiongozi, nimekuwa nikisaidia kwenye masuala mbalimbali wakati nilipokuwa kwenye student council. I remember back then when I was in the primary school, nilikuwa the county children's governor. And when I was in the high school, I was the regional president of all secondary schools. And I was elected from where I was schooling. Nilikuwa nasomea hapo Timbila High School.
Timbila High School.
Yeah.
Ah, very good. What Timbila Boys?
Kwa hiyo mambo ya uongozi sijaanza jana wala sijaanza mwaka jana, nimekuwa nayo na nahisi kwamba ni kitu ambacho kiko ndani yangu na ambacho kinahitaji kukikuza na nikitunze. Ndio.
Asante sana. Basi kwa sababu tunaona uongozi ulianza pale mapema kama vile umesema ukiwa shuleni mpaka sasa tunaendelea kufanya program. Nimekuona katika mitandao umekuwa katika ile Mwabusa Foundation ukaandaa Youth Summit, una pia na kuona unapeleka viatu shuleni, ile foundation inafanya kazi nzuri. Labda utueleze ni wapi unatoa fedha hizi za kufanya program hizi?
Kwanza kabisa Thomas Mwabusa Foundation, mwaka jana naweza kusema kwamba nimeweza kufanya baadhi ya projects ambazo nimeweza kufanya. Tumeweza kuwa na tournament, tumeweza kuwa na free medical clinic, tumeweza kuwa na youth empowerment summit, tumeweza kuwa na talk to the students and to the peoples from different various schools. Na mimi ni mtu ambaye najali sana kujuana na watu, kufahamikiana na watu, kuwa na marafiki ambao tunasaidiana. Na kupitia biashara zangu, kupitia na marafiki ndio nao ambao huwa wananishika mkono kila mara napohitaji usaidizi. Basi kwenye jambo la kusaidia jamii huwa tunashirikiana kuhakikisha kwamba tunainua na tuna impact, tunabadilisha maisha ya kila mmoja ambaye tunaashiria kumgusa. Kwa hiyo ni kutokana na marafiki, well wishers, whom they come on to the board and support our initiatives, which we always put to them when they agree to support.
Ah, hiyo ni vyema kabisa. Lakini pia vile vile unajua katika nchi yetu ya Kenya, katika sehemu hii ya Taveta, tumeona wakati mtu anasimama au anaanza kusema kwamba mimi nataka kuanza kusaidia vijana, nataka kusaidia watoto, tayari huwa ana lengo fulani la kisiasa. Je, labda nikikuuliza, labda unataka kusimama ubunge katika eneo la Taveta?
Mimi mambo ya kusimama kisiasa, hasa our foundation is dedicated on empowering the lives of people of Taita Taveta. It is not biased to any political party, wala hatuna mawazo ya kuibadilisha iwe ndio kisiasa. Hapana. Tunajaribu kila njia kugusa Maisha ya vijana, kugusa maisha ya wanafunzi walioko mashuleni, kugusa maisha ya wamama walioko mtaani ambao hawajui kesho yao, maybe wanapitia maisha magumu. Ndio lengo langu na ndio kitu ambacho huwa napenda kukiona kikifanyika.
Lakini je, una lengo la kuja kusimama katika siasa tunapoenda mwaka 2027?
Unajua, kiti ya kisiasa ni kitu ambayo unachaguliwa na wananchi.
Kweli.
Ambacho si wewe unajichagua, si wewe ambaye unajiweka pale. Kwa hiyo ni lazima wananchi wenyewe wakupe ari, wakupe nia, wakupe ile go ahead. No, we want you.
Ama wakuendorse.
Yeah, wakuendorse. And hakuna kitu kizuri kama hiyo. Like, in people to see that you have that qualities of leadership in you. So they will come and they will consult with you. Bana, kuna mahali tunahitaji uje utusaidie kama jamii. Hapo sasa ndio pia mimi nitarudi upande wangu niangalie, je, naweza? Kama sitoweza nitawaambia bana, sitoweza, lakini bado mimi sijafatwa kuhusiana na swala kama hilo. Nikifatwa na wananchi wenyewe kwamba nahitaji kwenda mahali ama nigombanie mahali fulani, nitasikiza na nitakuwa na wakati mzuri pia wa kufikiria na kutoa mwafaka.
Asante. Basi, niseme kwamba hivi punde umekuwa ukijihusisha sana na hiki chama tawala ama chama cha United Democratic, UDA. Na labda nikuulize, wewe ni mwanachama wa UDA kirasmi? Kwa sababu tumekuona pia unavaa nguo zinazofanana na zile za Mheshimiwa Rais, zile kaunda ambayo ni nembo yake. Labda utuambie uhusiano wako na chama kile, uko uhusiano wa kinamna gani, na kwa nini pia unapenda kile chama cha UDA namna hiyo?
Kwanza nianze kusema kwamba rais ambaye ndio Rais William Ruto, ambaye ndio party leader wa chama cha UDA, alipotangaza nia yake kugombania urais 2022, nilimsupport kama kijana ambaye, wale vijana wachache ambao walishiriki kwenye kampeni ya rais hapa Taita Taveta, mimi nikiwa mmoja wao. Na tulipiga kampeni tukahakikisha kwamba tunapata zile kura hata kama zilikuwa chache, lakini tulizipata hapa Taita Taveta.
Asante.
Na baada ya rais kuingia, na sisi pia tukaingia kwa kile chama, kile chama chetu kikachukua uongozi. Na kilipochukua hatamu ya uongozi ya hii nchi, tulifurahi na bado tunamsupport rais kwa sababu we believe in his agendas. We believe in agendas of empowering the youth and the women from our societies. Na mimi nikiwa mwanachama wa UDA, kukatokea uchaguzi. Tukaambiwa, rais mwenyewe party leader akasema kwamba tunataka tuchague viongozi wa chama chetu ambao wataenda kupeleka chama chetu mbele. Baada ya kusikiza wanachama wenzangu wakaniambia, "Bana, chukua nafasi, ugombanie nafasi ya kuwa mwakilishi wa vijana kwenye kaunti yetu ya Taita Taveta kwenye chama cha UDA." Hapo ndo nikajitosa. Ndio maana nikaonekana kuwa mstari wa mbele kwa chama chetu ili kuwakilisha mawazo na wanachama kwenye nafasi ile ya kuwakilisha vijana. Na niliweza kufanya mambo mingi, niliweza kuwaandikisha vijana, wamama kwenye chama chetu, kwenye kaunti yetu na kwenye sub county yetu ya Taveta, ambacho hilo naweza sema kwamba ni kitu ambacho nilifanya kwa kupenda na kujitolea.
Lakini ndugu yangu Mwabusa, ulionekana kwamba haukuwa katika maandamano haya, haukujishughulisha nayo. Wewe kama kijana, sijui kama ulikuwa umeridhika na serikali iliyoko ama ni kwa nini ulichukua hatua ya kuwa neutral kipindi hicho?
Mimi, finance bill first, it was about the youth of Kenya at large walijitokeza kukataa finance bill of the punitive taxes which were in the finance bill. Yes, I personally nilikuwa sisupport finance bill, right? But I could not have that the authority to go outside or to kuandamana because rais mwenyewe alikuwa amejitokeza akasema, "Yes, I'm ready to have dialogue after everything." So sisi kama vijana, then nikachukua nafasi kuambia vijana wenzangu kwamba yes, rais amekubali tukae chini na yeye, tukubaliane zile ambazo yale matakwa yetu Ambayo tunaridhia, tumekataa, na aka withdraw na akasema kwamba he is ready to have a dialogue with the youth of this nation. But at the end of the day, youths walijitokeza wakasema, "We are not ready to sit with you. We are tribeless, we are partyless." So ikawa ngumu kwa rais kukutana na Leaderless people.
leaderless people.
Yeah. So ni wakati kama sisi vijana tu we know we rebrand ourselves, tuje pamoja, kwa sababu mawazo yetu yote yanaweza kuwa ni mawazo yetu, we are working toward the same goals. But sasa shida ni kwamba ni uvutano, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Lakini nadhani endapo sisi kama vijana tutakuja pamoja, tutashauriana, tutasikizana, basi tutakuwa na usemi mkubwa zaidi.
Asante. Na labda niulize, wakati mmoja tumekuona ukiwa na yule Secretary General wa UDA Hassan Omar, na kwanza mnafanana sana, sijui kama ni kaka yako mkubwa kutoka kule Mombasa au vipi? Hebu tueleze uhusiano wako na ndugu Hassan Omar.
Hassan Omar ni kiongozi ambaye amepitia mengi, and I can say he is a mentor to me. Okay. Kwenda kwake ni kutafuta, ni kuenda kila mara kutafuta ushauri kutoka kwake kama kiongozi na kama mlezi na kama rafiki wa mambo yangu na mambo ambayo yanahusiana na chama. Kwa sababu mimi bado ni kiongozi wa vijana kwenye chama tawala ambayo ndio inaongozwa na Secretary General. Kwa hiyo unaponiona pale, naenda kuwakilisha vijana wa Taita Taveta, naenda kuwakilisha matakwa ya vijana wa hata nchini, kwa sababu shida zinazotukumba Taita Taveta na Taveta ni zile shida zinazokumba kijana wa Mombasa na sehemu zingine za hapa pwani.
Hiyo ni kweli kabisa. Na wacha turudi katika hii siasa zetu za hapa Taita Taveta. Kama majuma mawili yaliyopita, kuna delegation ilitoka hapa kuelekea kwa ofisi ya Deputy President ama makao rasmi ya Deputy President Kithure Kindiki pale sehemu za Kabwagi Karen. Labda tu niulize Mwabusa, watu wanasema huku nje hatujamuona Mwabusa, Mwabusa amekimbizana na chama hichi, lakini hatujamuona Karen. Labda tujiulize ni kwa nini haukwenda Karen? Kwa nini haukuonekana Karen? Ilikuwa vipi haukufika Karen?
Kwanza niseme kwamba it was a consultative meeting for the youth, for the leaders, opinion leaders at Taita Taveta, which is true. Nilikuwa natakikana nikae pale as an opinion leader, as a person who is advocating the goals of this government, of Kenya Kwanza government. Kwa hiyo I can say kwamba yes, it's true. Personally, I was shortlisted to the list ya kwenda Karen. But surprisingly, baada ya kuulizia most of our colleagues ambao huwa tunakuwa na wao kwenye chama, ambao ni our coordinators, people who have gone around advocating and registering people to this party. Our coordinators, kuna coordinator wetu hapa Taveta, Mzee Lenjayo, kuna coordinator wetu wa Mwatate, Davis Mtamu, kuna coordinator wetu wa Voi, Rama, ambao they were not at the list. So after inquiring these people why, kwamba kuna watu ambao wameachwa, hawako kwenye list, yeah? Which criteria ambayo imetumika, ni criteria gani imetumika kumobilize hawa watu? Kama kiongozi nauliza pia kwa minajili ya kuleta usawa kwenye chama, because chama chetu ni lazima kiwe na usawa ili kisonge mbele.
Kweli.
And we must show that unity, we must have that love inside our party so that people outside can come inside the party. But if we neglect others, tunaacha wengine nje, tunaacha wengine ambao wametumia rasilimali zao kwa ajili ya chama na kwa sababu ya petty politics, I can say it's bad. So I ask about that. After niliuliza, then ikawa like a issue which led me sasa also kuamua kwamba if they will not be retained to the list, if they will not be Put to the list, then I will not, sina haja pia mimi kwenda.
Kwa hivyo nitasema wale kutolewa kwa list kwa sababu ya uongozi wa vijana na kupigania haki zao, ukasema mimi pia sitaenda, maana haina haja kwa sababu wenzangu hawako pale.
Sitoweza. Hawako pale.
Asante. Yeah. Lakini kuna nduru za kuaminika ziko hapa chini chini ambazo zinasema kwamba wewe na wale viongozi ambao wako katika ile line ya UDA mmekorofishana kidogo, wanasema unakula sana, wanasema unakula sana. Hebu tuambie kama ni ukweli unakula sana.
Nakula nini haswa sasa?
Ni pesa tu, hakuna kitu kingine kwa siasa, ndugu yangu.
Nakula pesa?
Anasema wewe umeonekana opportunist sana, sasa itakuwa ngumu sana kuhusishwa. Ni kweli kwa madai haya?
Sidhani, kwa sababu hakuna pesa yoyote ambayo chama imetoa. We registered our members of UDA party, our county, or the whole county. In fact, tuliregister kutumia pesa yetu as delegates, ambao watu tuliandikisha delegates, ambao delegates walijilipia pesa yao. Sisi wenyewe kama candidate tukajilipia pesa yetu ya mfukoni. Tukatumia rasilimali zetu kuzunguka Taita Taveta nzima kwa kusajili wanachama. Sasa ni pesa gani hiyo ambayo watu wametupea? Kama wangekuwa wametupea pesa, si wangetupea pesa za kusajili wanachama?
Kweli kabisa.
Ndio.
Asante, asante. Basi wale ambao wamekuwa katika gumzo la kusema kwamba kuna uhusiano mbaya kati ya kiongozi hapa na wale washikadau ambao wote wako katika UDA, naona si kweli. Labda nikuulize tu swali. Kuulize tu swali. Katika siasa hizi za hapa local, tuko na mbunge wetu, tuko na madiwani wetu. Na tunajua kweli kazi nyingi ikifanyika na madiwani na mbunge, Taveta inaweza kuwa sehemu nzuri zaidi ya kuishi na kufanya kila kitu. Na mahali tumefikia pia tunashukuru Mungu, tunaona maendeleo ambayo yanakuja na tunasema pia ni asante kwa yote ambayo yanazidi kutendeka. Labda leo hii ukipata nafasi, ukipata tu dakika 1 ama dakika 2 kukaa na mbunge wetu John Okano Bwire, utamwambia nini?
Mheshimiwa John Bwire, first let me say is a friend of mine, also a leader whom I do respect because of his transformational skills to the people of Taveta, because of his devotion to serve the residents of the people of Taveta. He has collectively tried to bring all the people, all the communities living in Taveta, all type of sector of different calibers of people living in Taveta to come together. Naweza sema kwamba ni kiongozi ambaye ana nia ya kupeleka Taveta mbele. Kwa hiyo langu ni kumuombea azidi kuwa na moyo huo huo, azidi kuwa na moyo wa upendo, azidi kuwa na moyo wa huruma kwa wananchi wake na kuwasikiza. Because we are the people whom we elected them to come and to go and to serve us. Sisi ndio tumewaajiri kama wananchi. Kwa hiyo watusikize kila mara wanapokuwa na jambo la msingi, hata kule bungeni, hata kule kwenye kazi zao wanazoenda kuzifanya kule. Warudi watusikize kama wananchi, so that we can give them the way forward, so that they cannot find themselves in a very tricky or a difficult way ya their own decisions.
Okay.
Yeah.
Asante sana kwa wosia mzuri kwa mbunge wetu. Na labda nikiuliza tu swali la uzushi, tuseme umetokea uko katika hali ya hatari mahali, kuna jambo limekufanyikia ambalo ni ligumu, nataka utanichagulia mtu mmoja kwa zile pair ambazo nitakupatia ambao utawapigia wa kwanza. Umepatikana na shida yoyote, mimi sijui ni shida gani, lakini kuna watu unafaa kuwapigia simu. Nitakupatia pair mbili alafu utaniambia utawapigia vipi. Pair ya kwanza unafaa umpigie Lydia Haika Mizighi mheshimiwa, ama umpigie mheshimiwa Wakujaa. Utampigia nani kwanza?
Nitampigia simu.
Mwenye utampigia simu kumweleza shida yako. Ukiwa umepatwa na shida tu hivi, kati ya hao watu wawili, nani utampigia wa kwanza? Hilo ni swali la kizushi tu, usiwe na wasiwasi.
Kati ya hao watu wawili, I don't think if there's anybody whom I can call on my own personal issues. If it's my personal issues, there are so many people whom I can call to my personal issues.
Asante.
Yeah, there is my father, there is a lot of close friends whom I believe they can sort them out.
Asante.
But out of those two, I don't think if, you know, there are those personal issues, but there are those community issues ambazo, yes, I can call
one of them. Utaanza na yupi?
I can call, obvious, we can call the governor because he's the Taita Taveta governor, because he hold the resources of this county. So, Yeah.
He's the boss of the county.
So I have to call the governor tumweleze mambo ya wananchi.
Thank you. Number two.
Number two, also I can call Aika because he is the leader or representing the women and the vulnerable communities in this county.
Asante. Kwa pair ya pili, umepatwa na shida kama ile, iwe ni ya community, iwe ni personal, na unataka kupigia kiongozi, uko na kiongozi Okano John Bwire na uko na Mike Banton aka Fimbo Chapa, utampigia nani mwanzo?
Shida. Shida gani haswa?
Shida ya jamii tu, shida ya jamii ama shida personal ambayo unataka kufikia.
Shida ya jamii first, I'll call Mheshimiwa Bwire because he's the MP, he's my MP.
Okay.
Yeah.
Thank you so much. Basi tukimalizia interview hii ni kwamba tunakushukuru mtazamaji kwa kusimama nasi na tutazidi kuwaletea watu wengi katika kipindi hiki chetu cha Cosmos Connect. Basi tukimalizia, napenda kuchukua fursa hii, ukiangalia kamera ile, uweze kuongea na watu wa Taveta kwa dakika 2 ili uweze kuwazungumzia.
Watu wangu wa Taita Taveta, napenda kuwashukuru haswa kwa moyo mkunjufu na kwa heshima na taadhima kuu kwa ile nia na ile upendo mmetuonyesha kama vijana wa Taita Taveta na Taveta. Sisi kama vijana na kama vijana tunaojaribu kuonyesha jamii na kushika jamii, tunaomba mtushike, muendelee kutushika mkono hasa mwaka huu wa 2025. Tuna mengi ambayo haswa TMK Foundation inapanga kuyafanya, different programs which we are going to lay them out come up February, this month, early February, ambayo ningeomba na ningewasihi tushikane kwa kila njia na pia tuombeane Mwenyezi Mungu atuzidi kutupa afya njema na buheri wa afya.
Asante. Basi huyu amekuwa ni kiongozi Mwabusa Kilonzo na tumefurahi sana kuwa naye katika show hii ya leo, na ndugu yangu, Mungu akubariki na asante sana kwa kuja kujumuika nasi. Basi watazamaji, ni kuwaambia tu kwamba tutakuwa tunaleta wageni zaidi kwa ajili ya kuconnect, kutransform na kuinform. Basi utakuwa nasi, tutaungana nawe kila wakati kukuletea taarifa ambazo zitakuwa za kujenga wewe.